Letu sisi wazazi kuwalea watoto wakuwe wakimjua Mungu. Watakapomjua Mungu hata uzeeni hawataiacha ile njia ya kweli. Mauaji yameongezeka, watu wanakuwa wako tayari kukatisha uhai wa wenzao kwa sababu hawana neno. Wangelijua neno, wangefuaswa tangu watoto, wasingeweza kukatisha maisha ya mtu, maana ni mpango wa Mungu mwanadamu aishi ili amtumikie. Wewe ni nani na hata ukatishe maisha ya mwanadamu mwenzako? Ni Mungu pekee. Vijana wa leo wamekosa subira, wamekosa uvumilivu, ni kwa sababu neno haliko ndani yao. Laiti wangekuwa na neno, wangesimama, wangejua yupo Mungu, yupo mweza wa yote anayeweza kutuvusha katika hili. Mchungaji alikuwa anatufundisha hapa, Shadraka, Meshaki na Abednego waliambiwa wainame waisujudie ile sanamu, lakini wao walisema hatutaweza kuinama kuisujudia sanamu, maana tunajua tunayemtumikia ana uwezo, ana nguvu kuliko hiyo sanamu. Lakini hata kama Mungu atatuacha, hata asiposhughulika na maisha yetu, sisi kwa imani tulio nayo hatuko tayari kuisujudia sanamu yako ya mfalme. Ni vijana wangapi wa leo, ni Wakristo wangapi wa leo wanapoingia kwenye majaribu wanasimama kama Shadraka, Meshaki na Abednego walivyosimama?
Nafikiri maadili kuporomoka au kupungua mpaka tunapata vitu kama hivyo, sijui panyarodi, vijana hawaeleweki. Sisi kama sisi wanawake, kwa nafasi, kwa sehemu tumeshindwa kukamata wajibu wetu au kusimama kwenye wajibu wetu, kwanza kuwaombea watoto wetu, lakini pia kuwafundisha njia iliyo sahihi ya kuweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kama alivyofundisha mchungaji kwamba watu hawana hofu ya Mungu. Maana mtu akikosa hofu ya Mungu lazima maadili yatashuka, lazima atafanya vitu ambavyo sivyo vya kumpendeza Mungu. Lakini mtu akiwa na hofu ya Mungu ataishi maisha matakatifu, na kama mtu ataishi maisha matakatifu hatoweza kwenda kinyume na taratibu na sheria za kimungu.
Kikweli haviendani, kwa sababu jamii kubwa au sehemu kubwa ya jamii hofu ya Mungu haiko ndani yake. Ndio maana inapelekea sasa tunaona matukio kama haya ya panyarodi, vikundi vinaibuka. Mfano kule Dar es Salaam, kwa Dar es Salaam matukio kama hayo ni mengi. Lakini pia kwa habari ya mmomonyoko wa maadili katika jamii yapo. Lakini pia kingine na tabia mbalimbali ambazo sio njema mbele za Mungu zipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hofu ya Mungu haiko kwenye jamii yetu ambayo tunaishi. Ndio maana unaona sasa haya yanatokea. Lakini madam tungekuwa tunajua au jamii yetu ingekuwa ina hofu ya Mungu, matukio kama haya ambayo tunashuhudia kwenye vyombo vya habari yangekuwa ni machache au yasingekuwepo kabisa. Lakini kwa sababu hakuna hofu ya Mungu, ndio maana tunashuhudia mambo kama hayo hata hivi leo.